Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Weka malengo ya maisha yako. Weka malengo ya maisha yako. Unataka nini katika maisha yako? Utaishi katika hali hiyo mpaka lini? Najua ndoa ni ya watu wawili mliopaswa kuwaza na kuwa na malengo ya aina moja. Lakini kuna wakati unafika, dada zangu, ni lazima mjiangalie nyinyi. Kama mwanamke, uwe na malengo yako, mambo ambayo wewe unataka kuyafanikisha wewe kama wewe. Acha kuwa mtu wa kukaa ndani na kulia, kuwaza kuhusu mume wako na kuona kama maisha yameisha. Ulikuwa na maisha baada yake au kabla yake, na utakuwa na maisha baada yake. Hata kama ni mvumilivu kiasi gani, nina uhakika kuna wakati utachoka. Swali ni je, ukichoka utafanya nini? Hebu jiulize, kama akiendelea kuwa hivyo miaka 10 utafanya nini? Je, utaendelea kuvumilia ukilia? Utaondoka au utatengeneza maisha yako binafsi na kutengeneza furaha ambayo haimuhusu yeyote? Hebu kama uko katika hali hii, kuwa binafsi kidogo na anza kuwaza kama haujaolewa. Hata kama kwako bado ni ngumu kuondoka, kama ushajikatia tamaa na kusema liwalo na liwe, lakini hata kama utaondoka wewe, anaweza kukuacha. Je, utafanya nini? Pamoja na mambo yote niliyozungumza hapo juu, hebu sasa anza kuweka malengo yako binafsi. Kuwaza wewe kama wewe, ili hata kama hatobadilika, lakini uwe na mipango yako mwenyewe na si kusubiri uachwe huna uelekeo ndio uanze kuhangaika huku na huku. Hapa ninachozungumzia kuwa na malengo yako binafsi. Sawa, upo kwenye ndoa, upo kwenye mahusiano, una malengo gani katika ndoa yako? Je, utasubiri mpaka yeye akuache? Je, akikuacha nini utafanya? Unatakiwa ujishughulishe ukiwa ndani ya ndoa yako. Uwe na malengo ya kufanya jambo fulani na uwe unaweza kujipatia kipato nje ya mume wako. Hii ni kujiwekea akiba na kujiwekea malengo kwamba lolote linaweza kutokea. Je, mumeo akifariki nini kitatokea? Nani atakutunza? Nani atakulinda? Nani atakulisha? Nani atakupeleka hospitali? Vyote hivi unatakiwa uviweke katika akili yako, wewe kama mwanaume, wewe kama mwanamke. Kuna wanaume wengine wanategemea wanawake ndio wawafanyie kila kitu. Je, siku mwanamke huyo akifa? Je, mwanamke huyo sasa amechoka kukulisha wewe, anakuacha? Naye mwanamke hivyo hivyo, kwamba mwanaume sasa amechoka, mwanamke amechoka kukaa na wewe, anaamua kuondoka, anadai talaka yake, anaamua kuondoka. Nini utafanya? Basi lengo na nia ni kukuweka wazi kwamba unahitaji kuwa na malengo binafsi. Sawa, umeolewa, umezaa na una watoto. Malengo binafsi ni muhimu uwe nayo. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili tuendelee kujifunza zaidi. Asante na.